Na mtazamaji, wakazi eneo la Kitubo, eneo bunge la Kwanza katika kaunti ya Tran Nzoia, wamelalamikia hali duni ya shule ya Kitubo katika eneo hilo na wanafunzi wakiathirika zaidi kutokana na mafuriko ambayo yamemeza shule hiyo na kuhatarisha maisha ya wanafunzi. Wakazi wanadai kutelekezwa na viongozi waliochaguliwa na kuwafanya kuishi katika maisha duni. Mwalimu mkuu wa shule hiyo John Masinde amesema kuwa shule hiyo inategemea tu wasamaria wema huku wakikosa hata vifaa muhimu vya masomo. Na aidha, wakazi na wadau wa elimu sasa wanaitaka serikali kuimarisha miundo misingi katika shule hiyo ili kuondolea dhiki wanafunzi haswa wachanga wanaohatarisha maisha kila siku kutafuta masomo ya chekechea.
Njia mbovu kufikia shule ni matatizo, na pia shule yenyewe watoto wanaishi katika hali ya maji, mazingira ya maji, maji ni mengi sana. Hata hivi sasa tunapotembea kila mahali nyasi haionekani, tembea ni kusama.